Subscribe Mwananchi Digital.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, Wilbroad Mutafungwa, ametoa ufafanuzi juu ya tukio la ndugu wa marehemu Kelvin Mpondela mwenye umri wa miaka 22 kugoma kumzika ndugu yao kwa madai ya polisi wamehusika na mauaji katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Marehemu Kelvin Mpondela alikamatwa na polisi Aprili 27 mwaka huu na kulala rumande siku moja kisha kupewa dhamana ya siku hiyo hiyo. Usiku wa saa 4 Aprili 28 alikimbizwa hospitali ya St. Francis, alijisikia homa ambako wakati madaktari wakimpatia matibabu alifariki dunia. Akizungumza na Mwananchi Digital mkoani hapo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro amesema kuwa katika tukio hilo ndugu wa marehemu Kelvin Mpondela wamegomea kuzika mwili wa ndugu yao kwa siku 26 wakiwa na madai polisi kuhusika katika kifo hicho.
Tunafanyia kazi malalamiko yaliyoletwa na wananchi wa Ifakara kuhusiana na kifo cha kijana Kevin ambaye alifariki siku ya tarehe 28 katika hospitali ya St. Francis Ifakara. Marehemu alikamatwa katika kituo chetu tarehe 27. Alikamatwa kutokana na kosa la shambulio ambapo alituhumiwa kwamba alimshambulia, wakiwa wawili walimshambulia kijana mmoja, na katika kumshambulia huko akamvua nguo wakiwa wanataka kumlawiti. Kijana huyo akafika polisi na kufungua jalada. Baada ya jalada kufunguliwa, ndio sababu zilizopelekea sasa marehemu na kijana huyo mwenzake wakawa wamekamatwa kwa kosa hilo. Tarehe 28 marehemu na kijana mwenzake waliondolewa kituoni na kwa mujibu wa sheria wakapata dhamana. Lakini ilipofika saa 4 usiku tukapokea taarifa, jeshi la polisi wilaya ya Kilombero Ifakara walipokea taarifa kwamba kati ya wale watuhumiwa wawili waliopata dhamana ambao walikuwa wameondoka pale kituoni, mmoja anaitwa Kevin amefariki dunia katika hospitali hiyo. Kwa hiyo alikuwa nje ya dhamana. Na baada ya taarifa hizo yakaja malalamiko kwamba kijana huyo basi alishambuliwa na askari wa jeshi la polisi. Nini sasa jeshi la polisi tumefanya? Baada ya kupokea taarifa hizo, tumefungua jalada la uchunguzi. Katika uchunguzi huo, mwili wa marehemu umefanyiwa postmortem na madaktari wa serikali. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ili kubaini mambo yafuatayo. Je, kuna tukio la mauaji? Na kama kuna tukio la mauaji, nani aliyafanya?
Sakata hilo limekuja baada ya ndugu hao kudai siku ya pili walipotaka kuomba dhamana, Kelvin alikutwa yupo mahututi na walipomchukua na kumpeleka hospitalini alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu. Baada ya jeshi la polisi kujulishwa kwa kifo hicho, Kamanda Mutafungwa ameagiza mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Morogoro kufanya uchunguzi wa madai askari kuhusika katika kifo hicho.
Subscribe Mwananchi Digital.